Sana.
Wewe hata kipaseli mdogo wangu nikubebea habari zako.
Paseli, kipaseli nibebe kipaseli mimi mfuko si umefungiwa. Ah, wewe juu unajisaulisha.
Soma soma mazingira yako kwa mtaji wewe. Sielewi au vipi?
Nataka kuleta mambo ya tamaa. Tamaa.
Ushakunywa chai.
Nianulie nguo hapo.
Nguo gani?
Nimefua nguo asubuhi na nguo zangu sijazikuta. Nguo zangu umeanua?
Mimi sielewi.
Sasa uelewi vipi?
Mimi nishakwambia sielewi. Mimi nimefanya mazingira yangu huko nje, si unajua. Ndio kwanza narudi hapa.
Vipi mdogo wangu? Baridi vipi? Kama kawa.
Ah, naona una kipaseli nini? Sema nini? Baridi safi. Zingatia tabu mbili. Mimi sielewi.
Sema nikwambie kitu mdogo wangu. Wewe chai ushakunywa alafu masuala ya mazoea ya kishamba shamba sitaki usinilazimishe niungue hadi ndugu zangu wa damu. Sawa bwana?
Usna. Usna.
Hey.
Vipi kuhusu nguo zako?
Nguo zangu sijazipata mpaka sasa hivi.
Ngoja nikaone kuhusu nguo zako.
Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja. Usipotaka 2000 wewe?
Ya.
Buku mbili ndio umetaka. Njoo pale maskani pale. Sehemu yangu pale kujidai pale, sawa?
Maskani huko. Baridi.
Hujaninunulia nguo zangu?
Nguo zako mimi za nini?
Nilifua nguo asubuhi nimeanua.
Kwa hiyo wewe mimi ndo uliniambia nikuanulia au vipi? Mbona sikuelewi Usna?
Mimi nimefua.
Wewe sikiliza bwana, usilete habari za kishamba wewe bwana, sawa bwana? Alafu wewe.
Na utakuambia nini?
Mimi nataka nikuulize tu kuhusu nguo zako umezipata au vipi?
Unauliza ili iweje sasa?
Nakusikia, ongea.
Sana ongea vipi wakati uko busy?
Okay, niambie.
Yaani kiukweli leo nahisi nimechanganyikiwa.
Ushaanza. Kila siku wewe ni mtu wa kuvurugwa, kuchanganyikiwa wewe. Haya, leo na ajenda gani mpya?
Huwezi amini, nimeanika nguo zangu kwenye kamba. Narudi tu kutoka ndani, sijakuta nguo yoyote.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wezi ni kaka zako. Familia zenu hizi jamani mnazoishi hizi hazifai. Wametoka kuiba nje, sasa hivi wanakuja kuiba mpaka ndani.
Hivi kwa akili yako unahisi kaka zangu watanibia mimi?
Wewe unafikiri ni nani?
Kaka zangu hawezi kunibia mimi kitu chochote. Wataiba nje, watafanya chochote nje, lakini sio kwangu mimi. Na ninachokusisitiza, kuwa makini na ulimi wako.
Kunisisi sio tatizo. Inawezekana ukanisisi unachoniambia kina ukweli, lakini basi tufanye kitu kimoja. Mimi nitakununulia zingine. Mimi si shamba la chumwa kila siku. Endelea kunichuma tu, si umepanda hapa unavuna sasa hivi.
That's why nakupenda.
Hivyo ndivyo mnavyotuibiaga.
Kwa hiyo tunaenda lini? Tunaenda lini kwenye nguo nyingine?
Unanisikia mwanangu? Angel mwanangu. Hebu jitahidi kuamka bwana. Mbona unakuwa hivyo eh?
Biashara ngumu sasa hivi mwanangu, nisaidie. Mimi kila siku nahangaika nahangaika. Eh? Mimi ni wakuuza vitumbua masaa yote. Wewe umelala tu mwanangu.
Basi mama, mimi kesho naamka asubuhi naenda kuuza vitumbua.
Kweli?
Kweli mama.
Wewe, sasa sikiza kuja nakwambia. Kesho utavoamka. Sio ukae hapa, mama utembeze nyumba hadi nyumba. Umenielewa?
Nimekuelewa, naamka zangu mapema, mlango kwa mlango. Sawa, nitaenda.
Maana hela nilokuwa nayo ndogo, nisije nikaibika mimi vikoba. Wewe. Umenielewa lakini?
Nimekuelewa, nitaamka asubuhi mapema naenda nyumba hadi nyumba.
Hivyo ndio vizuri. Hiyo ndio sifa ya mwanamke. Sifa ya mwanamke sio kuzurura, mwanamke kufanya biashara sasa hivi. Umenielewa mwanangu? Sawa?
Sawa, sawa mama.
Basi mimi najua wewe utamaliza mambo yote sawa. Haya. Kwa hiyo tunakula nini?
Hata ugali na dagaa, sawa tu.
Basi changamka mama, nenda kapike leo zamu yako.
Mimi nataka leo ule chakula changu.
Yaani, unacho. Hapo saa 12.
Mimi napika bwana, napika sasa hivi.
Haya.
Bei hiyo ina fedha gani?
Unaizungumzia hii? Sema mke wangu naye mambo yako na sometimes ya kuzungumzia na
Maana nakuona kila ninapokukuta unapuliza hiyo. Kila ninapokukuta unapuliza.
Yaani hii ndio ukizungumzia hii sasa unamzungumzia shabiki wa Yanga au wa Simba. Yaani anayeshabikia Simba au Yanga ndio sasa na mimi ninavyoshabikia hii. Kwa hiyo haina haja sana sometimes kuizungumzia. Chukulia tu kama kitu kingine cha kawaida.
Sawa, lakini unajua mimi sipendi kila mtu anakuongelea vibaya, mara huyu kasema hivi, huyu kasema vile. Unajua sipendi. Usiwe hivyo.
Nisikize nikwambie. Kwa hiyo ukiona mtu anizungumzia mimi kwa ubaya kinyoya, basi huyo ndo mchokozi. Unisoma afu mambo mengine sio ya kuzungumzia sana. Unisoma mke wangu. Cha msingi kwanza mimi mume wako mwenyewe nashikana shikana huko ndani.
Una njaa?
Fanye mpango mimi niishi kwanza. Masuala ya minyoo huko tumboni huko mambo yaende. Sasa hapa mke wangu sasa. Ndo pale napotengenezaga mimi napoonekana mimi kinyoya mchokozi. Kwa sababu gani mke wangu? Swala la wewe umelisoma kupita huko mtaani watu wanavuko. Kwanza na yule mtoto anayeuza chips pale kwa mzee Side pale. Yule mtoto yule siku yote katika wiki hii ukisikia macho ana basi mimi nakuona sio kule mbali macho yake.
Ha! Sasa mtu usiniangalie.
Tatizo sio kukuangalia, tatizo mimi kinyoa na kukuangalia wewe utosheki.
Natosheka. Niangalie mimi.
Na kuangalia mke wangu.
Haya bana, mimi naondoka.
Unaenda nyumbani? Sasa kuonyeshea kwamba mimi kinyoya. Hapo sasa ndo mguu kwa mguu.
Hapana, nyumbani mama yupo.
Sawa, mama yupo lakini sio lazima.
Basi.
Taishia pale.
Kwa unaishia afu mimi niende nyumbani.
Pale katikati pale kwa mzee nani sijui.
Basi sawa.
Angel! Wewe mtoto wewe, tumetoka kula sasa hivi, hata vyombo hujaviosha umeenda kuzurura. Wewe una matatizo gani wewe? Eh? Haya bibi, tuachane na hayo. Naomba nataka nijue leo. Hela yangu humo ndani imepotea. Imeenda wapi?
5,000? Si 5,000 mamia nini?
5,000 siioni. Na kesho unajua mimi ni marejesho. Umenielewa? Nilikuambia kesho ufanye biashara nipate kuongezea tupeleke kwenye marejesho. Unaelewa vikoba? Nitafuatwa hapa mimi nibebewe vitu vyangu. Umenielewa?
Mama, mbona nichumia zambi bure?
Kwa hiyo unataka mimi Fuatwe na wale watu waje kunichukulia vitu vyangu, si ndio?
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, mimi na pia mimi sijachukua hela yako. Mama, muogope Mungu. Mimi nichukue 5,000 yako ya nini?
Na naomba nikuulize kitu. Huyu ndani tunakaa wangapi?
Tunakaa wawili.
Kwa hiyo kaingia mjini kachukua hela, si ndio?
Mama bwana, hujahesabu vizuri kwenye hela zako. Mama, mimi
Hivi mimi nimekuwa ni mshamba kwenye hela, si ndio? Sijui kuhesabu hela. Wewe ndio unajua kuzihesabu hela, si ndio?
Mungu mimi ananiona. Mimi sijachukua hela yako. Haki ya Mungu, mimi sijachukua hata hela yako.
Hivi huyu mtoto ana matatizo gani?
Mimi sijachukua.
Unanijua nitakunasa mabao sasa hivi.
Mama, mimi sijachukua hela.
Kaa chini, unaenda wapi?
Mama, unanitumia zangu za bure. Nichukue hela yako ya nini?
Funga mdomo wako. Kunguni wewe. Hivi unavyoniibia mimi unafikiri unazipeleka wapi hizo hela? Sizijui zinakoenda. Sizijui zinakoenda.
Mama!
Mshenzi wewe, nikiongea naomba unisikilize. Vibwana vyako nishazisikia huko pembeni. Angel, unanitafuta. Unaenda kutembea na wauni sasa hivi.
Kaka.
Unatembea na wale wauni wako. Nafikiri mimi sijui. Nimeshaambiwa habari zako zote.
Mama, wanakudanganya watu wanakuambia hivyo. Mimi sina bwana yoyote muuni.
Hivi mwanangu wewe una tabia gani hiyo? Msichana mzuri nimekuzaa vizuri. Leo hii baada ukae utulie upate mume mzuri, utulie, na hii biashara ya kuhangaika na vitumbua tupumzike, unahangaika na wauni.
Mama, umeona, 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 umeona.
Wanakusaidia nini hao sasa?
Umekuja umeniambia mimi hapa nimekuibia hela zako 1000 5,000. Sasa unaniambia natembea na wauni. Mimi sijafanya hayo mambo yote.
Nimeambiwa tabia zako, nimeshaambiwa. Unafikiri mimi sina watu huko wa kuniambia? Sijui habari zako.
Kwa mama, unawasikiliza hao, mimi mwanao?
Sasa nakwambia hivi, naomba kwanza unipe hela yangu, kisha tutaongea vizuri mimi na wewe.
Mimi sijachukua hela.
Hujachukua hela eh? Hujachukua hela eh?
Ndio baba, nasikia bwana nini?
Kuna taarifa nimeisikia kwamba wewe bwana una mahusiano ya kimapenzi na kijana mmoja wa familia ya
Mzee Arifa.
naam, Mzee Arifa. Sasa nimekuita ili nikuulize, haya masuala yana ukweli au hayana ukweli?
Unajua baba, utajiuliza maswali kwa nini nimetaja familia ya Mzee Arifa.
Ndio.
Lakini hata huko mtaani ninapopita, watu wengi sana wanasikia akizungumzia hilo swala kwamba mimi nina mahusiano na mtoto wa Mzee Arifa. Lakini kiukweli kabisa, ukweli ambao uko dhahiri, mimi sina mahusiano na mwanae. Na hata ningekuwa na mahusiano naye basi ningekwambia, nisingeweza kukuficha.
Niki mwanangu,
Ndio.
unafahamu mimi kwamba ni mzazi wako na wewe ni mwanangu. Nisingependa upate matatizo, na ndio maana leo nimekuita. Nataka uniambie ukweli kabisa kutoka kwenye moyo wako, hili swala lina ukweli au la. Nakuuliza hivyo kwa sababu nisingependa upate matatizo mwanangu.
Baba, tangu kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ukweli kabisa usiopingika, mimi sina mahusiano naye. Na kama ningekuwa na mahusiano na huyo mtoto wa Mzee Arifa, pia ningekuweka wazi, kwa sababu ndio mkufunzi wangu. Kwa nisingeweza kufanya kitu tofauti baba.
Kama hivyo ndivyo basi hauhusiki kweli, mimi nashukuru.
Ndio. Sawa sawa.
Ila kama unahusika, nikuombe mwanangu, uachane kabisa na hiyo familia, uachane kabisa na hayo mambo.
Ndio, nimekuelewa baba. Haina tatizo, nitafanyia kazi maneno yako. Na hakiwezi kutokea kitu chochote, kwa sababu wewe ndio mkufunzi wangu.
Basi kama hivyo ndivyo mwanangu, nashukuru sana, asante.
Mimi nipo hapa namalizia malizia kazi zangu kidogo.
Haya.
Vipi?
Poa, samani. Nilikuwa naulizia hivi huu ni mtaa gani?
Mtaa huu. Huu mtaa Njile wanauita.
Namuulizia mkaka mmoja Malitori.
Victoria au vipi? Kwa ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka nikupeleke au unataka nikuelekeze? Sasa sio kuelekeza. Wewe kazi ya mitaani kuelekeza watu maeneo au vipi? Sasa nini, tulia wewe, unaona uko na mapepe, rudi hapa.
Tulia hapa ehe. Wapi umesema unaulizia?
Nimesahau.
Naomba hilo begi. Naomba hilo begi wewe shosti wewe, unataka niongee kwa design gani? Nini? Ah, weka. Wewe wenzio natoaga pua hadi sura zinabadilika rangi hizi. Sawa bwana? Ah, niokote hicho kibegi. Lete hapa. Huo mtalo uko unaulizia. Huo hapo. Sawa. Fanya haraka, changamka wewe. Malitori mimi wanaulizia habari za malitori mimi. Kuniulizia ulizia habari za ushamba ushamba. Mimi sio dada wa kuulizia ulizia watu mitaa mimi, sawa bwana?
Yaani nashuka tu kwenye gari, nimekutana na kaka hapo njiani. Namwambiaje nielekeze kwenu? Amenikaba, amenichukulia kila kitu, yani kila kitu amenichukulia.
Kwa amekuchukulia, au sio?
Ndiyo, kila kitu amechukua, simu yangu, pochi, vyote wamebeba.
Da. Atazarau baridi. Sema nini? Sikiliza, sio vitu vya kuwaza, si unajua? Sio vitu vya kuwaza mchumba. Sisi wenyewe hapa mtaani mavyovulia, si unajua? Na hakuna hata mtu mmoja yani anatuelewa, sisi tunaeleweka kindaki ndaki mtaa. Sema nini? Usiwaze wala nini, hilo swala dogo. Si unajua mchumba, hilo swala dogo, hilo swala tutalimaliza. Si unajua? Vipi? Sure, bali vipi? Sema nini kamkubwa? Umeona wewe? Ushemeji yako afu umemletea dharau. Ushemeji yako alikuwa anakuja hapa, si unajua? Dakika za mwisho kapita uchochoroni huko. Kuna watu wamemletea dharau, wamemletea dharau. Umeona jinsi alivyo? Ana kibegi, ana nini, wamemdhalilisha. Zile dharau mimi sijazipenda, si unajua? Na mimi najua tu kwamba watu wadogo wa bondeni ndio wameleta dharau hizi. Kama vipi tuwachinjie huko huko, si unajua? Maskani kwao wamemletea dharau, sijapenda.
Sio madogo hata sio nini wala nini. Huyu ndo amechukua simu yangu, hata sio watu wengine. Ndo huyu.
Ndio kachukua simu.
Ndiyo kachukua huyo huyo.
Oa kamkubwa vipi bwana? Sema nini? Mrudishie bwana shemeji yako huyo.
Sikiza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Sawa? Unavyoongea na mimi usiongee kama unaongea na watoto wenzio. Mimi kaka yako unajua. Unaelewa hilo swala? Alafu mimi ningemjua nisingemchukulia tu ujanja. Sawa bwana? Jaribu kuwa na heshima na wewe katika maeneo yako.
Kwenye pochi yake
Na hii noti yako.
Kumbe ndo tabia yenu eh? Sasa nitawakomesha.
Oye, kama vipi safi tu baridi hivi, si unajua? Sinyewe tuelewe wala tufagilie wala nini.
Wewe kaka, wewe kaka. Yaani nimepita hapo mtaani wamenikaba, wamenibia kila kitu, simu yangu wamenibia na mkoba wangu, yaani hata sielewi.
Umefanyaje?
Wamenichukulia vitu, wamenipiga, ona humu, ona. Ona wamenizalilisha mimi yani. Nikuachie wewe nini?
Niachie mimi.
Unajua? Sikiliza yule Shamba analeta dharau. Kasimama na sisteri pale uchochoroni, nimemuona. Si unajua sielewi.
Umemkuta pande zipi?
Hapo kati twenzetu pale kukina nani pale vaa viatu twenzetu anatuletea dharau ujue. Si unajua complaint
Ngoja nimalize.
Unaenda?
sisi hatupendi ujue. Bisho wewe nani twenzetu.
Sikiliza kwanza, lakini si nimekwambia nina maongezi na wewe.
Si unajua atuletea sisi dharau twenzetu.
Ah, wewe nisikilize, nisubiri kwa mambo ya kifamilia.
Sasa uache na maisha yao.
Mambo ya kifamilia kausha.
Wewe mbona unapenda ukorofi lakini si uache wenzao wanaishi vizuri.
Wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja, tulia.
Yaani kaka zangu wanakutafuta kama shilingi.
Labda nikwambie kitu kimoja, au sio? Kaka zako wale bado kwanza wachumba. Yaani hawawezi kushindana. Ni heavyweight, no? Unaonaje kwanza mmoja ashindana na mimi wewe? Mkono wako hivi.
Wewe mshamba unataka rembo. Niki wako nani mshamba? Subiri mshamba. Ulikuwa unakimbia nini? Ulikuwa unakimbia nini? Ulikuwa unakimbia nini?
Ngoja ngoja. Oh.
Nini?
Shemeji. Ndugu zangu sikilizeni. Ngoja.
Tuletee dharau.
Mnachotaka mimi nitawapa.
Ulikuwa unakimbia nini?
Unajua ya Rabbi nafsi yangu, ya Rabbi nafsi.
Umetusumbua sisi toka kule. Eti.
Ya Rabbi nafsi yangu.
Sema wewe ujue wewe baki lako jinsi tuelewe. Si unajua wewe si mjanja. Si mjanja.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe fresh kutembea na sister uongo.
Umeingia kwenye dharau
Hapana. Sema
oya huyu kamkubwa tumchukue tumpeleke pembeni kwanza kwa mkokoe.
Umetusumbua sisi tangu kule.
Nainuka.
Tulia wewe, unainuka. Unainuka, njoo shamba sana. Madada za watu unachukua. Sikiza nikwambie mdogo wangu Tori, sasa nataka kuonyesha kama mimi kaka yako mimi ndo kinyoya. Alafu action zangu ninavyoendaga nazo umenisoma kwa shamba kama hawa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Umenisoma? Wewe si fundi wa kuchukua dada za watu. Sisi tunalea tunakuza, wewe ndio unakuja unajitukuza ile vichochoroni unajibazabaza.
Ni rafiki yangu tu yule.
Mdogo wangu, chukua t-shirt ya jua.
Lete t-shirt hiyo.
Nakupa.
Vua!
Vua t-shirt. Kwa tuletea
Chapu.
Hivi hapa.
miausho bwana.
Unapomaliza hiyo unajiandaa na kuvua suruali.
Na
Suruali haraka haraka, sina mambo ya kufanya kibao sasa.
Navua.
Vua suruali hiyo.
Chapu sasa. Oi.
Poa basi blaza. Kwani ugomvi?
Wewe mshamba nini wewe?
Mimi si shemeji tu jamani Hapana.
Sisi tunalea au nakuza au vipi? Ah, vua chapu chapu.
Haya.
Haraka.
Wewe unalemba wewe ujue tuletea dharau.
Blaza tumbo hilo.
Wewe akamkubwa tuletea dharau ujue.
Chukua suruali haraka haraka sasa chapu.
T-shirt.
Alafu wewe. Nikwambie kitu kimoja umenisoma. Siku nyingine ukikutana na namba kama hizi hapa, kuwa na discipline.
Sawa. Haya.
Wenzetu mdogo wangu. Pumbavu.
Sema wewe tuletee dharau.
Sasa sijui atakuwa amefanya nini jamani.
Vipi? Wewe usinasikiza nikwambie kitu kimoja, ule mshamba wako kule tumemkanyaga chupu chupu ni mtoelo. Umenisoma? Madharau hapa nyumbani mimi sipendi. Umenisoma mdogo wangu?
Lakini kaka, unajua unanionea.
Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja, wewe mdogo wangu mimi lazima nikufundishe maadili mema na kufundisha maadili mema na unasema nakukosea na kukosea nini?
Kaka, mimi nampenda, lakini nampenda.
Eti. Wewe ndio unampenda, nisikilize nikwambie hapa nyumbani tunaishi mimi na wewe na ndugu yangu, umenisoma? Masuala ya kusema mimi eti wewe mimi nampenda. Kwa hiyo mimi nakufundisha maadili mema, wewe unanitoa kwenye njia mimi, si ndo maana yako?
Na tayari na ujauzito wa Niki. Lakini kaka, yote unayofanya hauendani kabisa na hayo mambo.
Wewe unataka niwe vipi mimi? Eti.
Kwa nini lakini unamuonea kila siku?
Unasemaje? Alafu ujue wewe usi naye ujue wewe usisababishe nifanye kama nilivyomfanyia mwenzio kule kona kule, umenielewa ujue wewe? Una nini? Hapa nyumbani pamekushinda unajua wewe, umesikia? Hapa nyumbani imeshakushinda tena masuala ya kishamba mimi usiniletee hapa huko. Umenisoma usina? Umenisoma sijui? Huko huko unataka kwenda kuishi, usilete mambo ya kishamba kabisa mimi.
Sikiliza Kinyoya.
Ah.
Yaani ni mwenye kilichonileta hapa kukwambia kuwa na ujauzito hapa. Hapa
Nikwambie kitu kimoja bwana wewe, hebu ongea vizuri kwanza. Unasemaje?
Hujanisikia? Nimekwambia nimekuja hapa nikwambie mimi nina ujauzito wako.
Usiniletee habari kama hizo wewe.
Nisikuletee habari kama hizo.
Sikiliza hicho nikwambie. Sawa bwana. Una uhakika na unachokiongea? Ya kwangu mimi kweli hiyo? Huko rodi kuna watu kibao huko hujawaona? Musa, Sefu, Chidi, nani sijui yule. Kwa lazima mimi?
Hii mimba ni ya kwako. Mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako.
Amekuja nje. Hapo mambo shaingiliana hata sielewi mimi hapa mwenzetu.
Lakini kaka.
Kinyoya. Kinyoya. Kinyoya, mbona unaondoka unisikilizi lakini?
Sasa, hebu kwanza naomba unyamaze kwanza kidogo. Naomba nikuulize swali. Kinachokuuliza chochoroni chooni kitu gani?
Na ujauzito.
Ha? Una mimba. Una mimba. Hivi Angel mwanangu, nilikuwa nakwambia vitu gani ulikuwa unielewe wewe?
Mama! Mama!
Eh? Nilikuwa nakwambia nini?
Mama, usinipige.
Sikupige. Kama hutaki nikupige, umesikia? Sijui nichukue jiwe ili nikutandike nalo. Haya, hapo hapo. Naomba uniambie. Umesikia? Nataka uniambie. Mimba ya nani? Futa machozi. Wewe uliambiwa kuna mtu akiwa na mimba analialia anapiga kelele. Futa machozi yako. Futa. Haya, niambie, niambie upesi, niambie mimba ya nani? Mimba ya nani?
Nakwambia.
Wewe, sijui nikutafutie fimbo gani wewe ndio unaelewa vizuri. Niambie mimba ya nani? Niambie mimba ya nani?
Mama. Kinyoya. Kinyoya.
Angel mwanangu. Nikajua utaniambia umezaa na mwanaume mwingine. Unyoe. Unyoe. Atakusaidia nini mwanangu? Eh? Atakusaidia nini mwanangu? Tunarudi tena kule kule. Eh? Maisha tuliokuwa nayo ni maisha kweli mwanangu? Unaamua kufanya hivi. Angel, nilikuwa nakutegemea mwanangu. Kumbe mwanangu wewe haupo na mimi. Haupo na mimi Angel. Nitaweka wapi sura yangu mimi? Majirani nitawaambia nini? Najua mwanangu mimi nitacheza sherehe hapa kwa ajili ya harusi yako. Leo nina kuzaa na mtu ambaye simtaki.
Vua viatu.
Habari zako na habari za kuvua viatu. Mimi nishafika tayari, habari za kuvua viatu za nini tena mama mtu bwana.
Mama, huyu hapa ndo Kinyoya.
Mama shikamoo. Vipi kwani mama ananijua?
Karibu.
Shakaribia tayari mimi.
Nafikiri umekuja hapa unajua nini kilichokuleta.
Singeelewa nisingekuja hapa mimi mkubwa. Mbona anauliza maswali yenye majibu kabisa na
Kinyoya, naomba uongee na mimi vizuri. Usiongee kwa kunikatisha katisha, sawa?
Sito ni wako.
Ndio maswali yake ni gani? Uliza kitu cha
Sitaki ugomvi na wewe, sawa? Umenielewa? Mimi ninachohitaji, ndio maana huyu kakuleta. Mimi sio kusema eti nilikuwa sikufahamu, na kufahamu vizuri sana.
Kwanza kaniletea kiberiti cha sia langu. Mimi naona mambo yenyewe yanaendelea hata sielewi wala nini hapo. Mambo
Kinyoya, usiongee hivyo jamani.
Nisikilize, naomba nisikilize. Tunaongea, tukishamaliza sigara yako utaenda kuvuta huko mbele ya safari, sawa eh? Hebu naomba heshima itawale kidogo. Umenielewa? Naomba unisikilize bwana Unyoya, sijui Kinyoya, sijui. Mwanangu mjamzito na ujauzito ni wa kwako. Nahitaji huduma. Anahitaji yale, anahitaji avae, anahitaji aende kliniki. Na kliniki sasa hivi ukiingia tu hospitali, kwanza inatakiwa muende wote wawili, mtaenda kusikiliza kila kitu. Na pesa mkononi. Akienda peke yake hawezi kukubaliwa kupima. Wewe pamoja na yeye mkapime wote. Umenielewa?
hayo masuala ya madokta mama, mambo mengine unanitaja mimi hata sielewi wala nini hapa. Si unajua?
Naomba, sitaki ubishi. Naomba tuelewane. Sawa eh? Nakuheshimu baba. Umekuja, sihitaji ugomvi na wewe, sihitaji maneno na wewe. Nataka unisikilize.
Oya, mama mtu, hilo jambo limeshaisha tayari, kama vipi limeshaeleweka. Nanyuka tuenzetu. Ni mkubwa kuhusu masuala sio ya kusema sio kula sio nini. Mimi na vichenji vyangu nipo kwenye malori miezi 50 mimi.
Wewe. Naomba unisikilize kwa makini. Umenielewa eh? Hapa ulivyoingia kwa adabu zote, unavyoondoka kama sokoni, samahani sana. Sio soko hili. Hapa ni nyumba ya mtu. Naomba uniheshimu. Umenielewa? Hivi vijisenti vyako hivi, naomba uchukue uendelee ukafanyia matumizi yako. Sina shida ya senti kama hizo. Umenielewa? Kumbe wewe ni mpumbavu. Sasa nataka nikwambie kitu. Wewe pamoja na mpumbavu wako, nyanyuka nenda kachukua begi uondoka naye. Toka!
Baridi tu. Mwenye langu la kwenda kutoka sema na imani ni kishenzi hapa. Chukua hela.
Nenda, nenda. Nikwambie nini? Alafu wewe mbwa wewe. Maarufu ukiniona barabarani kujifanya uambie watu mkwe wangu, mkwe wangu. Sina mkwe kama wewe, takataka wewe. Mbuzi mkubwa wewe. Wewe ni mwanaume kweli, wewe ni mwanaume kabisa. Wa kuishi na mwanangu. Wewe tena sahau.
Wewe lete mke wangu mimi niondoke bwana, mahela sio
Mke wewe umepewa hela wewe. Una mke wewe.
Watu wenzetu bwana, kama vipi bwana?
Toka na wewe, toka.
Poa wewe, si ndio huyo? Huyu si ndio umempenda? Si ndio umempenda huyo? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa nakufungia PI sasa bla zako, umenisoma? Umenielewa? Hapo umefika kwenye mahakama yangu. Yaani hii ni mahakama yangu mimi, kwa hiyo mimi ndo natoa hukumu zote hapa katika hii bewa, umeiona? Kuhusu swala la hapa homu hapa, hili bewa limeshajaa boy. Tunaelewana boy? Sasa hapa cha msingi nilichokuitia hapa mimi. Kuhusu swala kutoa huu mzigo kupeleka nyumbani kwako boy, umenielewa? Hapa bewa limeshajaa hapa na dogotolu. Mimi mwenyewe na mama mtu wangu hapa na mazingira kama hayo. Nakwambia itikia basi. Ili sasa hili linakuja usoni kuleta mambo ya kishamba. Kwa cha msingi nilichokuitia hapa mboi, chukua huu mzigo, peleka maomboi kwenu, sitaki maongezi zaidi. Alafu hii umeingia kwenye mahakama yangu mimi. Umenisoma? Yaani hii mahakama hukumu zote nazitoa mimi. Kula kwa dogo janja, kuishi naishi naye mimi. Umenisoma bwana mdogo? Tumeelewana? Ehe, kwa hiyo hapa cha msingi ninachotaka kuzingatia na usikisahau kuhusu swala la mahali. Sawa boy eh? Mahali ndugu yangu inatakiwa unilipe kila utakapoonana na mimi.
Sasa bwana shemeji, mahali siwezi.
Wacha kuniletea ushamba wako wewe. Huyu mkutana kana mama yake huyu. Umekutana kana familia huyu. Wewe unakula hapa kupitia nani hapa? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani kila utakapokutana na mimi mpaka inatimia 70,000 hiyo hela mahali ya kwangu mimi. Umenisoma? Huu goko siona umekuwa kama hivi mpaka unakutana naye wewe huyu. Kabebwa kwenye mgongo huu. Umenisoma boy? Ah, chapeni rap hapa msilete mambo ya kishamba hapa. Tembea bwana wewe. Kaka, nguo zako nitakuja huko huko. Kwani wewe unijui mimi wewe?
Haina tatizo. Sina wasiwasi bwana shemeji.
Nendeni bwana, sema nijazia wingi hapa sasa hivi. Ah.
Baba, nimekuja.
Baba nini? Hebu ongea unachotaka kuongea. Nini unafanya?
Hapana baba, nimekuja na huyu binti na nahitaji baraka zako baba ili nikaishi naye.
Nahitaji baraka zangu kwa mwanamke huyu. Huyu si binti wa mzee Alifa pale? Mwanangu, si nilishakuita kwa ajili ya kukueleza juu ya binti huyu.
Ni kweli baba, lakini mimi ningeomba tusizungumzie kwa sasa kwa sababu tayari nimeshahusiana na huyu binti na mjamzito. Kwa ningependa baraka zako ili niweze kuishi naye.
Niki, mimi kuhusiana na swala la binti na familia nzima ya mzee Alifa sina mazungumzo, na singependa kusikia hiyo habari wala kuiona katika macho yangu.
Baba, no.
Niki, niongee na wewe mara ngapi? Sitaki kusikia huo upuuzi wako. Sitaki kusikia wewe mama. Njia, tafuta never here. Never. Baba nini hapa? Ala. Tuongee mara ngapi? Niongeeje mpaka mnielewe? Mbavu. Hawa watoto bwana hawa mpaka kichwa kinakuwa kinauma. Niki mwanangu, leo nimewaiteni kwa jambo moja la faraja sana. Nadhani kama wiki mbili zilizopita mlikuja mkiniomba niwape baraka ili muishi pamoja na huyu binti, lakini kwa kweli mimi siko tayari juu ya hilo, na niliwafukuza na niliwapiga, lakini nimekaa nimefikiria, nimeona kwamba sijawatendea haki na niliwahukumu kutokana na makosa pengine hayawahusu, kwa sababu tabia za kifamilia si tabia za mtu mmoja mmoja. Huyu binti nilimhukumu kutokana na tabia za familia yao. Kwa hiyo nimekaa nimetafakari, nimeona kwamba nisiwaumize. Kwa hiyo leo nimewaiteni kuja kuwaambieni kwamba nimeridhia ninyi muishi pamoja kwa kila jambo ambalo litakalokuwa limetokea, msaada wote mtakaokuwa mnauhitaji, basi tuko pamoja. Mama, karibu sana, karibu sana. Nisamehe sana maneno ambayo niliyazungumza kwa kusema busara sana kwa sherehe hii, na ningependa mama, basi si vibaya ukani na mtoto wa kike ili nipate unajua tena nani, gari mbovu haivutwi na mbovu.
Baba. Ni kweli baba, lakini sasa baba, siku hizi yenyewe wa kike bwana, sio kwamba nawachukia, lakini sasa unajua muda si mrefu atakuletea mjukuu, atakuletea kitukuu, wakati muda bado naruhusu.
Vipi kaka? Baridi nilichokunywa kwa sasa muda wote rafiki yangu unawasha vitu ovyo wazi rafiki yangu kama mshamba rafiki. Hebu leta hicho kiberiti bwana, wewe mambo mengi rafiki yangu, ni kitu cha kufanya mara moja tu rafiki yangu mpaka ufundishwe.
Vitu yenyewe miausho huko. Unajua mimi Nimekaa, nimewaza, nimefikiria, si unajua eh? Afu dakika za mwisho nimeona bora nikupange kutokana na nini? Mimi siwezi kukaa na dukuduku miaka yote hii, si unajua, bila kukupanga. Nikikaa na dukuduku mimi kwangu itakuwa dharau, si unajua? Kamkubwa wewe, kama kamkubwa wangu mimi lazima nikupange. Moja na mbili nini kuhusu sisteri, si unajua eh? Sisteri mimi nataka arudi, si unajua mazingira yake anavyoishi mimi sielewi. Nimemkabidhi yule jamaa lakini mimi sielewi.
Unasemaje wewe?
Mimi ndio hivyo.
Kwa hiyo ndio jambo la kuniambia umekaa umewaza huko umezungusha ubongo wako umeona jambo ambalo kuniambia mimi Husna arudi hapa nyumbani.
Mimi nimekupanga mimi kama mimi, si unajua dakika za mwisho mimi naona dharau, anakaa kule na ule mshamba, dakika za mwisho mimi sijui anaishi vipi, afu pale pale sisteri wetu, si unajua kama mkubwa eh, yule sisteri wetu
Katika siku umeongea point, leo umeongea jambo la msingi sana. Mrudisheni Husna akae hapa na sisi. Kwa nini mnamweka mbali na ndugu zake?
Wewe nisikize nikwambia mambo ya kifamilia ya kuhusu, sawa bwana? Unapoongea na familia yangu jaribu kuwa mpole kidogo, sawa bwana? Alafu wewe nisikize nikwambie dogo.
wewe unazingua kama mkubwa, mimi ninakuelekeza, mimi nakupanga kiwana, si unajua yule sisteri wetu ataishi vipi kule, afu senyewe atuelewe anaishi vipi.
Dogo nisikize nikwambie, kila siku unapoongea na mimi nakwambia, unapoongea na mimi jaribu kuwa na discipline, umenisoma bwana? Hapa nyumbani baada ya bi mkubwa na father nafuata mimi hapo, umenisoma? Kwa unapopanga ratiba zangu na kuomba sitaki unipangilie pangilie, umenisoma dogo? Sawa bwana.
Kinyoya sisi tubaki bwana. Yule ni mdogo wako mzaliwa
Alafu wewe nisikize nikwambie kitu kimoja, mambo ya kifamilia ya kuhusu, sawa bwana? Wewe bi mkubwa wako kama nikabidhi vipi mimi? Wewe watakushinda na wewe pia, sawa bwana? Umenielewa sijui? Tunapozungumzia mambo ya kifamilia jaribu kuwa na discipline kidogo, sawa bwana? Na wewe unamtaka Husna, mfuate huko huko, sawa?
Ndio
Hapa nyumbani sipashakuwa jambo, nenda mfuate. Usilete habari za kishamba mimi, sawa? Kila siku nakwambia habari za kuniingia ingia kwenye moyo sipendi, umenielewa mdogo wangu?
baridi, lakini ndio hivyo, yule sister yetu, si unajua yule sister yetu inabidi arudi
Mimi nishachukua. Sikiza nikwambie sasa, mimi hela ya kuhusu Husna mimi nimeshachukua tayari, na hiyo hela inanihusu mimi. Mimi ndo kamati ya ulinzi hapa nyumbani. Umenisoma bwana? Sawa bwana. Tangu alivyoondoka bi mkubwa na mdingi hapa nyumbani, mimi ndo nimebaki kama nguzo ya hii familia, mwenda wazimu wewe. Sawa bwana?
kweli.
Kwa hiyo lazima uwe na discipline unapoongea na mimi. Eti Husna arudi hapa. Husna unajua.
Lakini wewe ni mkubwa afu unaogopa. Unamwachaje mtoto wa kike nje?
Nimekuambia hivi. Nimekuambia mambo ya kifamilia hayakuhusu. Sawa bwana? Au wewe unatakaje? Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Nini sasa?
Sikilizeni.
Masuala gani sasa?
Tulia wewe. Wewe si umemind kuniletea mimi madharau.
Oya kama mkubwa unajua unaleta dharau kama mkubwa. Mimi nakuambia mimi nakuelekeza.
Umemind kuniletea mimi madharau, si ndio manake?
Mimi nakuelekeza afu unaletea complain gani sasa?
Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo hapa nyumbani mimi sitaki kuona nyayo zako wala mishe zako zozote kuhusu hapa nyumbani. Umenisoma? Niache mimi na maisha yangu.
Mimi ndio wapi? Mimi ndio wapi?
Utaenda huko kwa Husna ulikotaka kwenda huko. Si unataka kwenda Husna?
Wewe unaletea pigo gani bwana wewe? Mimi hapa kwetu ndio wapi?
Nimekwambia hivi. Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja, nitakufanya nyama sasa hivi, umenisoma? Nitakugeuza bucha sasa hivi. Umenielewa dogo? Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa bwana? Unataka kuishi hapa nyumbani, unataka kuishi na Husna?
Wewe baridi, toka poa.
Wewe utembea bwana, usilete mambo ya kishamba wewe. Hamna kurudi tena hapa huko hapa. Wewe vipi wewe boya nini wewe? Mimi na mdogo wangu boya boya kama wewe, wewe mshamba nini? Na wewe nisikize nikwambie kitu kimoja. Sawa bwana? Mimi niko na kuhifadhi tu hapa nyumbani hapa, sawa bwana? Masuala ya mimba sijui kijacho au masuala unayo wewe.
Unasema
Nakwambia hivi, pasha kushinda na wewe hapa nyumbani.
mimi siondoki. Siendi popote, kama unataka kuniua niue.
Uondoke. Eh?
Siendi popote.
Unamjibu nani sasa hivi?
Wewe hapo.
Eh? Sasa hapa nyumbani ukai.
Mimi na niue.
Hapa ukai. Eh?
Mimi siendi mahali.
Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja.
Ulipokuwa unachoka choka hapo unaonaje?
Eh? Sasa mimi naenda zangu rodi, nikirudi sikukute.
Kwa dakika mbili tu nikukutegeto sasa hivi, umenisoma? Unanielewa wewe? Wewe utakaoenda na nani sasa? Eti twenzetu geto chapo sasa hivi yani, umenisoma? Kabla sijabadilika nikawa chui. Kwa wewe. Twenzetu.
Baba, sikia, upo kwenye himaya yangu. Sawa, nimekwambia sepetuka. Sawa, ondoka faster, nitakuitia mwizi sasa hivi. Yaani nakuahidi kukubadilisha jina. Uitwe marehemu au uitwe kinyoya. Kwa bora usepetuke.
Hii game haikuhusu wewe boya. Wewe. Twenzetu.
Kaka, unaweza kuondoka.
Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa bwana? Kila siku nakwambia ninapopanga serikali zangu nataka utulie kimya, sawa bwana? Umenielewa sijui?
Unaweza kuondoka, tambuka kuna himaya yangu.
Au vipi? Wewe, twenzetu.
Sikia, tembea baba.
Sawa sawa.
Cheza.
Kama sawa.
Lakini si uende kaka.
Twenzetu asema mama mtu wewe.
Wewe uelewi lugha?
Sasa wewe vipi? Umenisoma? Mimi natoka. Ila utakapokutana tena na hichi kinyago hicho, umenisoma? Nataka kujua kwamba ni wewe. Nusu kuishi, nusu kumalizika.
Sasa kumbe ushajijua kinyago nini? Ishiaje kinyago kisichoongea? Wewe vipi mwanangu? Wewe cha mpingo au cha mkorosho?
Lakini uso mwanaume. Japokuwa na bado nampenda kaka, lakini
Usilie sana, utaumia.
Ah!
Kuondoka kuniacha.
Sherehe hii. Dada.
Angalia, mimi mwanangu ndo na baba. Mtoto kupigwa na baba. Utamlea mwenyewe mwanangu.
Kaka, lakini mtoto
Dada inauma, dada inauma sana. Kinyoa.